Begins to speak. Let's now focus on still the planned demos tomorrow ahead of the planned mass action by Azimio Coalition on Monday. Various leaders continue to express varied opinions on the same. Political and religious leaders from the North Rift region have faulted the move, terming it ill-advised. Uasin Gishu Governor Jonathan Bii and Turbo Member of Parliament Janet Sitienei joined a section of religious leaders in urging Kenyans to ignore the mass action in Nairobi. The leaders said election campaigns were now over and that it is time to focus on development and revival of economy. The leaders were speaking during a Thanksgiving ceremony attended by President Ruto's personal assistant, Farouk Kibet.
Nafikiri Ruto atapeana kiti yake namna hiyo, sio mzawa aje maneno ajue tu hii vitu haiwezekani. Haiwezekani. Kuna vitu vingine, this is a very impossible case. Hatutajitokeza kwa mambo ya maandamano. Sisi tutafanya kazi yetu kwa sababu tuko na kazi kubwa sana ya kuinua uchumi, ya kuzalisha mazao.
Sifikiri mtu timamu anaweza enda barabara kuimba na anajua election iliisha. Inawezekana? Nyinyi mkiona huyu Raila tulimshinda ama hatukumshinda? Sasa anafanyia nani maandamano?
Leo hii mtu aliyekuwa kwa serikali kwa nusu mkate kwa miaka 8 atakuja kuambia nini muende pale barabarani? Atakuwa amesahau nini? Ni nini hakufanya akiwa serikalini na Uhuru miaka 8?
Na mnajua kwamba kukiwa na maandamano, kwa hakika maisha itapotezwa, watu watapoteza maisha, mali itaharibika, mambo mengi itafanyika na tutarudi nyuma.
Elsewhere, Kirinyaga woman